Basi nikaenda nikafanya ile kazi, ikafika katikati ikaishia hapo. Sawa. Sasa tukawa tumekaa, nikamwambiaje mke wangu sasa, kwa sababu rudi tumesharidhishiwa na wazazi kwamba tufunge ndoa, hamna shida. Akaanza madrasa sasa, akawa anaenda madrasa. Sasa kule madrasa kuna mama ambaye ndio nilimpa, nikamwambia wewe mama, naomba huyu mtu huo unamsimamia kwa madrasa. Akaambia basi sawa. Yule mama alikuwa mtoto wake naye ameshapata mchumba, akamwambia bwana, mwanangu, mimi naomba msimamie mwanangu kwenye ndoa. Akaja akaniambia, ayo akamwambia basi sawa, ngoja nikaongea na mume wangu. Alipokuja akaniambia sasa, mume wangu, mimi naambia nikasimamie ndoa wakati sisi hatuna ndoa, hebu fanya mchakato tuende tukafunge nini ndoa. Nikamwambia basi poa, mimi na kakangu yuko Majengo, ngoja nipigie simu. Nikampigia simu yule kaka, akaniambia basi hamna shida, ngoja nikaongee na wazazi. Akaenda kaongea na wazazi wa pale Majengo. Yule wazazi yule kaka akanipigia simu, njooni, njoo kwanza, akaniambia njoo. Nikaenda tukaonana na yule ustazi, nikamwelezea, akaniambia basi hamna shida, pigie simu mkeo. Nikampigia simu mke wangu, akapanda aisi akaja mpaka Majengo. Alipokuja Majengo akauliza, bwana wewe unafunga ndoa kwa kulazimishwa au vipi? Akasema hapana, mimi nimelipia na mimi ndio tumeshauriana na mume wangu. Akamwambia basi sawa. Na wazazi wako? Akasema wazazi wangu wote wameshakubali. Wazazi wako ni dini gani? Akamwambia wazazi wangu mimi ni Wakristo. Ndio maana wamesema tu kama nyinyi mnafunga ndoa, fungeni ndoa lakini mje. Sawa sawa. Basi tukafunga ndoa, nikawapigia simu wazazi wangu, jamani, sisi tumeshakamilisha lile zoezi. Wakasema sawa. Ndio mamake akaniambia, bwana sawa mwanangu, kama mmefunga ndoa lakini unatakiwa kukamilisha zile gharama za mwanzo ambazo uliambiwa, ili kusudi na mimi si unajua mimi niko kwenye vikoba, niko kwenye vikundi vya wakina mama vya kusaidiana, ili na mimi mwanangu nifanyie nini sherehe, ili na yeye apate kutunzwa kama na mimi ninavyotunza kwa wenzangu. Nikamwambia mama, kwa hilo halina shaka. Ile miezi 6 ikatimia, yule mwanamke bila kufanya nini, kumuingilia. Siku moja akawa anaumwa tumbo, nikampeleka hospitalini. Nilipofika hospitalini, daktari akaniambiaje, bwana, huyu mke wako kutokana na matatizo ambayo ameyapitia, mfuko wake wa uzazi ndio hauwezi kubeba ujauzito tena. Sasa huyu ina maana kwamba atakuwa anabeba ujauzito tu, ukikomaa unatoka, ukikomaa unatoka. Sasa wewe angalia njia nyingine ya kufanya ili uweze kuja kupata watoto maishani mwako. Kaambia bwana, watoto wanaitwa ni Mwenyezi Mungu, sio mimi, na wala mimi na wewe hatuwezi kujua ratiba za Mungu. Kama mwanamke wewe ameandikiwa kuwa wa kwangu na tutapata watoto basi sawa, lakini hivi unafikiri kama mimi ndio ningekuwa sizai ingekuwaje? Na kama yeye hazai basi tutajua, lakini kama kizazi ni anacho hakina uwezo wa kuhifadhi mtoto aliyekomaa, basi tutajua jinsi ya kufanya, itakuwaje? Akaniambia basi sawa. Ondoka na yule mwanamke. Lakini muda huo daktari alimwambia mwanamke kaa huko nje, akaniita mimi peke yangu, akanieleza. Basi nikaondoka nikarudi zangu nyumbani, nikakaa. Kile kitu kilikuwa kinanisumbua sana akilini mwangu. Siku moja nikaenda kufanya kazi Umasaini huko, ndo nikakutana na bibi mmoja, nikamuelezea, akaniambia hilo tatizo dogo tu, akanigea dawa, akaniambia nenda hii haya magome mpelekea, akachemshe anywe atapona. Lakini kidogo ujauzito ukifika miezi 4 basi wewe mlete hapa nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Kweli nilivyorudi katumia ile ndani ya wiki 2, wiki ya 3 akaniambia na yule daktari aliyokuambia kwamba usimuingilie ndani ya miezi 6, wewe akishakunywa hii dawa akimaliza tu siku 7 ikiisha akiwa anatumia muingilie, alafu utakuja kunipa majibu. Basi kweli akatumia, mimi alivyoniambia siku 7, alivyomaliza kweli siku 7 ile dawa, sikukaa tena kusema kwamba nimuingilia, nikakaa kama mwezi ndio nikawa naingilia, tukawa tunaingiliana. Sasa tulipokuwa namuingilia, basi akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito tukakaa, alipofika miezi 4, lakini alipobeba ujauzito tena haukumsumbua kwa chochote wala nini, anafanya kazi zake kama kawaida, anafanya shughuli zake. Basi miezi 4 ilipotimia, nikamwambia yule bibi alisema twende kisha ujauzito miezi 4, akasema mimi bwana nimepona kule siendi tena. Nikamwambia ni sawa, lakini hujui kilichosababisha mpaka aseme twende, japokuwa aliniagiza dawa soko kuu pale za kiasili niende nazo, tukienda twende nazo ili akakuonyesha jinsi ya kuzitengeneza, hata siku nyingine ukiwa na tatizo unatumia mwenyewe. Akasema mimi bwana najisikia vibaya huko siendi. Basi tukakaa, na hiyo bibi alisema miezi 4 na miezi 7. Miezi 7 ilipofika nikamwambia basi twende Kigoma. Sasa tukaenda kaa, lakini toka ujauzito umeingia Tulikuwa tunahudhuria kliniki toka ujauzito mwezi wa kwanza mpaka nafika kwenye kujifungua. Sasa kliniki ya mwisho tunafika, akapewa nini? Akawa ameandikiwa pale kwenda kwa maabara. Tulipofika maabara nikakutana na nesi akaniambia, akamwambia, dada, kutokana na damu yako hii, huyu mtoto hata ukimzaa anakufa, hawezi kuishi hata siku 3 au hafikishi siku 10. Ulikuwa kuna sindano anatakiwa ufanye nini uichome, kwa sababu damu yako na ya mmeo ni sumu, inatengeneza sumu kwa mtoto zikikutana. Sasa wewe utakuwa kazi yako ukizaa tu watoto wanakufa. Nikamwambia haya nesi. Kwanza pale nikaleteana shida na nesi. Kwanza nikamwambia nesi, sasa maneno gani naambia mtu aliochoka kiasi hiki? Hivi wewe hujui kwenye mtu alikiwa kwenye hali hii, kumpa maneno kama hayo unamtoa kwenye nani yake? Akaniambia, yule nesi akaanza kukoroma pale. Kwa hiyo tunaleteana shida. Yangu akaniambia basi wewe toka nje, ngoja mimi niendelee kuongea na nesi. Japokuwa yeye alipoambia maneno akawa amebadilika hali pale. Basi mimi pale kuna mama wako nje nao, kuna mama walikuwa wanasubiri foleni, naye akafungua mlango akaingia, akanitoa pale ndani, nikatoka. Basi akaagizwa kwenda kwa dokta, akaenda kwa dokta. Alipoenda kwa dokta, dokta akasema bwana, hii sindano inatakiwa ichomwe, lakini hii sindano inauzwa 150,000. Wakati huo mwanamke ni tarehe 5 amekadiriwa kujifungua tarehe 21. Basi nikafikiria hela nitaenda kwa wapi? Nikaja nikapambana huku, nikaakili dokta akaniambia bwana, unaweza ukapata nini? Hata nani kadi ya bima ili ahudumiwe, kama kuna mtu ambaye ana kadi ya bima ahudumiwe.
Mhm.
Nikampigia simu kakaangu, kumpigia simu kakaangu akamwambia, akaniambia basi hamna shida, chukua ya mke wangu hii hapa ya shemeji yako.
Ah. Ah.
Basi tukafanya zunguka na lile zoezi, katika wakati yule daktari akasema hii kadi haifai.
Mm.
Basi akaniambia basi tafuta hela. Mimi nikatafuta hela.
Aha.
Nikaja huko nikapambana, nikatafuta hela, nikaenda na ile pesa.
Mm. Ah.
Nilipofika na ile pesa nikamuelezea yule daktari, bwana mimi nimepata pesa hii hapa. Akaniambia sawa, kama umeleta pesa lakini hiyo dawa haipo, ni mpaka iagizwe wapi? Muhimbili.
Aha.
Sasa inabidi kwamba hiyo dawa mpaka mpatikane watu kama watatu. Nikamwambia sasa mke wangu mimi, kwani kuna mtu mwingine kati ya mimba au mimi kuna mtu mwingine ambaye mahali kati ya mimba? Mke wangu mimi ndo anayeumwa.
Aha.
Sasa wananiambia mpaka mpatikane watu watatu, mimi nitampata wapi huyo hao watu wengine wawili? Akaniambia wewe nenda, kwa sababu watu wapo, wewe nenda, alafu mimi nitakupigia simu. Nikakaa, akanipigia simu akaniambia hiyo, lakini ile hela sikumpa. Akanipigia simu njoo, nikaenda. Kufika akaniambia bwana, ile sindano imeletwa, lakini ile sindano ambayo natakiwa kuitumia kwa ajili ya kuchomewa imeletwa, lakini maji na unga ya kuchanganyia haipo, hamna. Wewe unatakiwa kaa vuta subira. Hapo tayari ni tarehe 16, mwanamke anatakiwa ajifungue tarehe 21 leo mkadiria. Basi nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nikarudi. Niliporudi tukakaa. Ilipofika tarehe kama 18, mwanamke uchungu ukampanda. Uchungu kumpanda ilikuwa siku ya Ijumaa, akaenda ikampeleka hospitalini Mount Meru. Sasa alipofika Mount Meru pale akakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hajifungui. Sasa anasema kwamba chupa imeshapasuka na nini, lakini mbona mtu hajifungui? Wakamwandikia operation. Walipomwandikia operation, nikamwambia haya matatizo yote mbona yanaandama namna hii? Hebu kwa hiyo hebu rudi nyumbani kwanza. Kwanza pale next year nesi akamwambia hebu rudi nyumbani kakae wiki 2. Hii karatasi yako operation kuwe nayo. Akarudi pale. Aliporudi pale nikamwambia bwana, mimi nikwambie kitu, kila kitu kinaongozwa na Mwenyezi Mungu. Nikamfuata ustazi mmoja hivi nikamuelezea, ilikuwa siku ya Jumatatu sasa. Akaniambia hamna shida, akaniletea maji, nikampelekea maji, kumpelekea yale maji akayanywa kweli. Kwa siku ya Jumanne ndo aliyaleta yale maji ustazi. Nikampa akanywa. Alipokunywa asubuhi tena na jioni, yeye alivyoniambia kwamba asirudie tena kuyanywa, akishamaliza hiyo mara tatu asirudie tena kuyanywa. Basi usiku ule tumekaa kupika chakula, tumekula. Amepika chakula ametenga hapo ili tule. Mara ghafla naona anapiga kelele, chakula kiko mezani. Basi nikampigia simu shemeji yangu, akaja na gari akamchukua, ambaye amemuoa dada yangu, akamchukua. Alipomchukua ampeleka hospitalini. Kufika usiku ule saa 8, sasa ile karatasi ilikuwa haijasainiwa kwa ajili ya operation. Saa 8 usiku akachukuliwa, akaambiwa andikiwa aende theater. Sasa ameenda theater, akati anapelekwa, akawa sasa anavyoniambia sasa kwamba bwana, nilikaa najisikia kama kupiga chafya, lakini nikitaka kupiga chafya Yule nesi anasema usije ukapiga chafya, maana utambana mtoto utamuua. Wewe twende tu ukafanyia operation mtoto atoke salama.